Viongozi wetu wa majority wa Senate na bunge la kitaifa, wabunge wa bunge la kitaifa pamoja na wabunge wa county, ndugu wananchi wa hapa Gem, hamjambo? Jogem umor, Amoso ujodhurwa, Jodhurwa umor, Jodhurwa untie. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye ber. CJT. Bwana Yesu asifiwe. Hebu munisalimie hivyo hewani nione watu wa Gem. Hey. Naona kweli kuna mambo. Kwanza wacha nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutuleta hapa Gem hapa Siaya. Nataka nimshukuru rafiki yangu Elisha Ochieng Odhiambo kwa kutukaribisha hapa Gem. Na tumekuja hapa kwa ibada ya shukrani. Tumekuja hapa kumshukuru Mungu. Nataka nikupongeze my friend Elisha, mjumbe wa hapa Gem, kwa kukumbuka ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Na bila Mungu pengine wewe haungefika mahali umefika. Watu wa Gem tumekuja hapa kusema asante kwa Mungu na asante kwenu watu wa Gem kwa kumchagua rafiki yetu Elisha Ochieng Odhiambo. Mimi pia kwa niaba ya hawa viongozi wengine wote, watu wa Gem na watu wa Siaya, tunasema asante sana kwa kura zenu. Hapa Siaya nilipata kura 4,320. Hiyo ni kura nyingi sana, nasema asante sana jameni. Mimi nasema asante sana. Na hizo kura yenu iliongezeka na ingine ndio nikapita. Si namna hiyo? So watu wa Gem, kwa kura mlizonipatia mimi pia nasema asante sana. Kwa niaba ya viongozi wale wengine wote waliochaguliwa, MCAs, wabunge wengine, maseneta, magavana na viongozi wote waliochaguliwa katika taifa letu la Kenya, mimi nataka niwaambie wananchi wa Siaya na wa Kenya, asante sana kwa kutupatia nafasi ya kupanga na kuendesha mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaahidi kama rais ya kwamba wale viongozi wenu wote mliowachagua kutoka MCAs pamoja na wabunge wenu pamoja na maseneta na magavana, tutafanya kazi na wao bila ubaguzi wowote, kwa sababu sisi tutaungana kama viongozi ndio tuweze kutekeleza mambo ya maendeleo na miradi ya maendeleo, ndio tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Uchaguzi uliofanyika mwaka uliopita ulikuwa na uchaguzi wa aina ya kipekee. Wakenya walisema mambo mawili muhimu katika hiyo uchaguzi. Ya kwanza, Wakenya walisema ya kwamba wanataka uchaguzi wa amani, na tulifanya na tukawa na uchaguzi wa amani. Mimi nataka niwashukuru Wakenya wote kwa uchaguzi wa amani uliofanyika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Jambo la pili, Wakenya walituambia ya kwamba wanapiga kura kumaliza ukabila katika taifa letu la Kenya. Mimi nimepita kama rais sio kwa kuchaguliwa na kura ya jamii moja. Mimi nimechaguliwa na nikapata 25% kwa counties 39 katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha ya kwamba Wakenya walisema hawataki mambo ya ukabila katika siasa yetu tena katika taifa letu la Kenya. Na ndio sababu mimi nafuatilia amri ya Wakenya, na ndio nimesema Kenya itaungana. Hatuwezi kukubali tena siasa inayotutenganisha, siasa ya ukabila ambayo inatubagua. Ndio mimi nimekuja hapa Nyanza mara nyingi, ndio mjue ya kwamba hii serikali ni serikali. Nyinyi mnanielewa jameni? Wacha nirudie. Mimi nasema hivi, nyinyi watu wa Nyanza, mimi nataka mjue kama vile Wakenya wengine watashughulikiwa na serikali ya Kenya, hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa misingi ya chama ama siasa. Kenya ni moja na tutafanya kazi kwa Wakenya wote bila ya ubaguzi. Tunaelewana jameni? Na nataka muelewe, siasa imeendeshwa siku nyingi kwamba watu wa Nyanza ni watu ambao ni wa upinzani. Mimi nataka niwaeleze, hakuna watu wa upinzani Kenya hii. Watu wote ni wa Kenya, na upinzani tunamaliza tukimaliza mambo ya uchaguzi. Ile iko ni viongozi wako upande hii na uongozi wengine wako upande hii, lakini sisi wote tunafanya kazi moja. Wale wenye wako upande wa serikali wanasukuma mambo ya serikali, wale wako kwa upinzani wanakosoa na kurekebisha na kuhakikisha kwamba serikali inaendesha mambo ile ambayo inawafaa Wakenya wote. So all of us are working for the people of Kenya and we must work together. Tunaelewana watu wa game? Na ndio sababu hiyo nimekuja hapa, ndio tukubaliane vile tutaendelea mbele as one people, as one nation with one destiny. Leo asubuhi nimeanza kule Kabonyo, na nimeanza kule kwa kuanzisha mradi wa shilingi bilioni 1 ambayo itatusaidia kupata fingerlings ya mambo ya samaki, tuhakikishe ya kwamba ziwa letu la Victoria tunafanya restocking. Tutakuwa tunaweka kila mwaka fingerlings milioni 7 ndio wakulima wetu na wavuvi wetu hapa katika ziwa la Victoria waweze kuvua samaki, watupatie chakula, tupunguze gharama ya maisha na tuhakikishe ya kwamba Kenya inapatikana chakula. Mimi nimekuja vile vile hapa, mbali na kuweka bilioni 1 katika hiyo mradi ambayo itatusaidia kwa mambo ya fish farming. Tutatumia hiyo mradi kuhakikisha kwamba zile fish ponds zetu zote ambazo tuko nazo tunahakikisha kwamba kuna samaki. Na ndio sababu katika budget yetu ya mwaka huu tumepitisha ya kwamba hatutaki tena samaki itoke China. Tunataka samaki ivuliwe na wavuvi wetu na vijana wetu wapate soko, na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Tunaelewana jameni? Vile vile tumeweka pesa milioni 900 ingine hapa katika Lake Victoria. Pale Luanda Kotieno tumejenga fish landing site. Pale Wichlum tutajenga fish landing site ingine. Pale Kisumu mahali inaitwa Ogal na mahali inaitwa Asat tutajenga fish landing zingine. Kule Homa Bay tunajenga fish landing 2. Kule Migori tunajenga fish landing 2. Tumeweka milioni 900 ya kufanya hiyo kazi. Tuweke fish landing site mahali kutakuwa na cold room, mahali kutakuwa na cold storage, mahali kutakuwa na vifaa ya value addition na processing, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula kutoka ufuo wetu ama ziwa letu la Lake Victoria. Na tumefanya hivyo katika pia kule katika Indian Ocean. In the whole of the coast region, we also have a similar program. We are putting 9 landing sites in our Indian Ocean coastline, and we are putting 8 landing sites in our Lake Victoria coastline. Tuhakikishe ya kwamba katika ile mpango yetu ya kupunguza gharama ya maisha tunazalisha chakula, na moja ya chakula ambayo tunazalisha ni samaki. Na mimi nataka niwaulize kaunti zetu za Nyanza watusaidie katika mpango hiyo, and that is why tumeweka pesa nyingi mambo ya fingerlings, ndio tuzalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Nyanza, mtasaidiana kuzalisha chakula taifa letu la Kenya? Muko tayari? Vile vile mimi nimefika hapa leo kuwatangazia ya kwamba katika baraza letu la mawaziri ambayo ilifanyika on Tuesday, pia tulipitisha pesa bilioni 4 ambayo itaenda katika Lower Nzoia program ya mambo ya mchele, kwa sababu hapa Nyanza, hasa hapa Siaya, tunataka kuzalisha mpunga ama mchele, tuhakikishe ya kwamba mbali na kuwa na mahindi na chakula, pia tunakuwa na chakula kwa kupitia mambo ya mchele. Na tumekubaliana na tuko na mpango kama serikali ya kuhakikisha ya kwamba tunaongeza ardhi ambayo tunazalisha mpunga ama mchele by another 200,000 acres in Kenya. 20,000 tunaanza nayo hapa katika Lower Victoria between Siaya and Busia. Na tumepitisha juzi katika baraza la mawaziri ndio tuweze kupata pesa. We are working with the World Bank so that we can ensure that Nyanza can contribute in matters of food security and ensure that we reduce the cost of living in Kenya. Mimi nataka niulize watu wa Nyanza, muko tayari tufanye kazi hiyo pamoja? Mutachangia katika kuzalisha chakula ndio tupunguze gharama ya maisha? Na nimekubali asubuhi ya leo ya kwamba tutawasaidia. County government yenu imeweka milioni 50 katika kiwanda ama mtambo ambayo itatumika kwa mambo ya processing ya mchele. Mimi nimekubali ya kwamba nitawaongeza milioni 30 ili tuwe na hiyo rice milling facility ambayo itatusaidia sehemu hii na Kenya katika kuzalisha mambo yetu ya chakula. Tumekubaliana vile vile ya kwamba watu wa Nyanza muko na Muhoroni ambaye ni mahali ya kuzalisha sugarcane ama kilimo ya miwa, muko na Chemelil, muko na Miwani, muko na Sony, na hizi kampuni zote zilipata matatizo ya madeni. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba baraza letu la mawaziri limepitisha ile madeni yote ambayo yalikuweko na hizi kampuni karibu bilioni 119, 17. Hizo deni yote tumekubali kama serikali tutayafutilia mbali, ndio tuanzishe hizo kampuni mpya ama upya. Mimi nataka niwashukuru wabunge wa bunge letu la kitaifa na bunge letu la Senate. Tayari pia wao wamepitisha katika bunge letu now the process of write-off of all debts owed to all the companies that are owned by the government, from Nzoia to Mumias to Chemelil to Muhoroni to Sony, including Miwani. We have written off all the debts so that we can give a new lease of life to these companies and they can serve our farmers better. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba hivi karibuni nitawatangazia the way forward on how now we are going to invest in these companies so that we can make them viable and they can serve the people of our region, contribute to food security, and ensure that we do not have to import sugar all the time that we need sugar in our country. Hiyo ni kazi ambayo nimekuja kuambia tunataka tushirikiane pamoja. Nilituma Waziri Moses huyu Kuria juzi akakuja hapa Siaya kuanzisha County Aggregation and Industrial Park, mahali tutakusanya mazao yenu. Katika hiyo County Aggregation and Industrial Park tumeweka milioni 500, 250 from the county and 250 from the national government, kwa sababu tunataka mahali ambapo tutakusanya mazao ya watu wa Siaya, tuweke common user facilities, tufanye value addition, tuongeze agro processing na tuweke storage, ili tuhakikishe ya kwamba mnapata soko ya sawasawa kwa mazao yenu as we make progress as a nation to use agriculture as a means To grow our economy, to grow our wealth, and to ensure that we create jobs for the young people of our nation. Na kuongezea hiyo County Aggregation and Industrial Park, pia tulikubaliana ya kwamba mama mboga na wafanyabiashara wengine tutawapangia soko. Hapa Siaya tumetangaza tayari kandarasi ya kujenga soko 8 mpya katika Siaya County. Vile mjumbe wenu Elisha amesema, na nimekubali Elisha, ya kwamba tutajenga soko pale Akala, tutajenga soko ingine pale Yala. Tumekubaliana? Na tutajenga soko zingine, tutajenga soko Ugunja, tutajenga soko Obambo, tutajenga soko Luanda, ya, si ndio? Luanda, tutajenga soko Barober, tutajenga soko ingine, nafikiri tutapanga hii ya Mtumbu hapa, bado mambo yake kidogo nitapanga. Tunaelewana? Na hiyo kazi yote, na tunajenga soko ingine Riat hapa juu. Tunaelewana? Na tunajenga soko ingine Kolemo, mahali inaitwa Kolemo, yuko mahali inaitwa Kolemo. Tunajenga soko ingine Kolemo. So hizo soko zote tutahakikisha ya kwamba ni soko ambayo wananchi wa hapa Siaya, na hiyo kazi tunafanya katika taifa letu la Kenya nzima. We are building 400 new markets across Kenya so that we can give all our business people the opportunity to trade, to do business katika mahali ambapo kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna maji na mahali kuna mpango. Hiyo kazi yote tutashirikiana tukiwa pamoja. Mimi nataka nikubaliane na ndugu yangu Elisha. Kweli huyu muungwana ni muungwana ambaye ni jasiri. This man is a brave leader. I must give it to him. Na kwa sababu amefanya sehemu yake, na mimi nakuhakikisha nitafanya sehemu yangu, my friend. I will do my part. Ameniuliza ya kwamba tujenge soko pale Yala, na nimekubali tutaweka milioni 50 tujenge hiyo soko ya Yala. Pia huyu Elijah ameniambia ya kwamba anataka pale Odera Kang'o University na Mninia kuna shamba. Hiyo shamba ekari 100 nitakata 50 acres, nitawapatia muweke campus ya university ya Odera Kang'o. Vile vile hapa Nyanza, hapa Siaya, niliwaambia mpango ya housing, kwa sababu we must be deliberate about creating jobs. And because we are deliberate about creating jobs, that is why we have the housing program. Hapa Siaya mimi nitarudi in another 2-3 months kuja kuanzisha rasmi mpango wa housing. Tumepanga tayari nyumba 5,000 ya watu wa Siaya tujenge, na tunahitaji vijana 7,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Gem, mko tayari? Vijana wa Siaya mko tayari? Mimi nitarudi hapa and I will make sure, my friend, vile umeuliza, tutakuwa na housing program hapa Gem, na tutaweka nyumba 1,000 hapa Gem, tuanzie hapo Gem. Tumekubaliana? Tutashirikiana. Huyo muungwana vile vile ameniuliza mambo ya mabarabara. Hiyo barabara ameuliza, mimi nitaiweka katika mpango ya serikali. Na mimi nitarudi hapa tena Jumatatu. Mambo ingine hii Monday inakuja, nitakuwa hapa Siaya tena kwa mambo ya barabara. Kwa sababu nyinyi watu wa Siaya lazima mtanizoea. Ndio. Kwa sababu hata mimi nimejipanga kuwazoea. Si namna hiyo? Kwa sababu hakuna rais mwingine, si rais ni mimi. Na hakuna Wakenya wengine, si Wakenya ni nyinyi. Si sasa hiyo mpango tutapanga pamoja. So mimi nataka tuelewane, tunaenda hivi pamoja, na mimi nataka tukubaliane wakati tunaenda mbele. Tunataka tuungane kama watu wa taifa moja la Kenya. Mipaka ya siasa na vyama isitugawanye. Vyama ni mzuri kwa sababu ndio demokrasia, lakini vyama si uadui. Ni sisi wote kushirikiana, tufanye kazi pamoja, twende mbele Kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanijua vizuri, mimi si mgeni kwenu. Si mnajua, si hawa viongozi wamesema sisi wote tulikuwa pale kwa ODM siku ingine. Mimi niwaulize Agwambo, my elder brother, si namna hiyo? Yeye aitwe prime minister leo. Mimi nilichangia, sikuchangia? Nilichangia sehemu kidogo ama sehemu kubwa, si ndio? Na siku hiyo hatukuwa tunataka Agwambo akuwe ati prime minister. Si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais kwa kurubi yetu, si tulikuwa tunatafuta kiti ya rais. Sasa mimi nataka kuuliza, kwa ile group Agwambo alikuwa na mimi nilikuweko, si tulikuwa tunatafuta siku ile? Hatukupata. Saa hii tumepata ama hatujapata? Sasa tabu iko wapi? Shida iko wapi? Si ile tulikuwa tunatafuta wakati tulikuwa tunasukuma Agwambo ilikuwa ni rais? Si ile mimi nimepata na tulikuwa group moja, si ni inaitwa rais? Sasa tuende mbele ama mnataka tutafute tena? Tusonge mbele? Wale wanasema tusonge mbele nione. So mimi nataka niwashukuru sana watu wa hapa Gem. Mjue mimi nawapenda sana. Huyu mbunge wenu amenisukuma, ameniambia ya kwamba anataka bus ya Mutumbu Girls. Sasa nitatafuta bus nitume huyu Elisha atalete bus ya Mutumbu Girls. Mwisho kabisa, wiki iliyopita tulianzisha rasmi mpango ya Nyamrerwa. Nyinyi mnajua Nyamrerwa? Mambo ya community health promoters. Hapa Siaya tuko na community health promoters 2,000. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Siaya vile nimewahakikisha wa Kenya, hiyo mpango ambayo inajumuisha national government na county government ndio mpango wetu wa kutimiza ile azma yetu ya kuwa na universal health coverage, kila Mkenya aweze kufikiwa na mambo ya matibabu. Hapo ndio tunaanza pale chini, kila kijiji tutakuwa na community health promoter, na huyo community health promoter tumempatia vifaa ambayo tumenunua, atakuwa anaweza kuwapimia mambo ya pressure, ako na vifaa ya kuwapimia mambo ya sukari, ako na vifaa ya kusaidia nyinyi katika kila kijiji. Na tumesema every community health promoter atakuwa na nyumba 100 ambayo atakuwa anashughulikia, ili kabla wewe mwananchi utaenda hospitali unaweza kuambiwa shida yako ni nini, so that we make sure that health is delivered at the lowest possible level without great expense to the citizens of our country. Vile vile mimi nataka nishukuru wabunge, nimepeleka sheria 4 ambayo itatusaidia kutimiza mambo ya community, mambo ya universal health coverage. I want to thank members of parliament, they are working hard. Wameniambia ya kwamba in the next 1 week one of the batch of the laws will be ready, and in another 2 weeks the next laws will be ready, kwa sababu I made a commitment to the people of Kenya that we are going to change how we deliver health to our citizens. It is no longer going to be about curative health, it's going to be more about preventive and promotive health, and that is what we want to do. Vile vile tulikubaliana ya kwamba malipo ya insurance ya National Hospital Insurance Fund italingana na mapato ya mwananchi. Wale wenye pesa mingi kama mimi, kwa sababu tuko na mishahara, tutalipa kidogo zaidi. Mwananchi wa kawaida, mama mboga na bodaboda na hawa wengine watalipa chini kidogo zaidi. Na ndio tumesema ile malipo ya NHIF ambaye ni shilingi 500 kwa mwananchi wa chini, sasa tutapunguza ikuje shilingi 300. Na mimi na hawa wadosi hawa wameketi mbele hapa na wamepatiwa maji ya kukunywa. Nyinyi mmepata maji huko nyuma? Hawa wenye maji hapa mbele watalipa zaidi, kwa sababu wako na viti mzuri na wako na maji. Ama namna gani? Si namna hiyo?
So tutashirikiana hivyo, tutafanya kazi pamoja na nyinyi hivyo, na mimi nataka niwashukuru viongozi hawa wa Nyanza. As I have said, my doors are open to work with all leaders because we have one country to serve and we have one people, the people of Kenya, to serve. Wakati hawa viongozi wengine walinitembelea, akiwemo huyu Elisha, walisemekana ya kwamba walinitembelea na walikuja na tumbo zao. Bas hata mimi nimewatembelea na nimekuja na tumbo yangu. Kwani iko shida? Kwani kuna mtu anawachanga tumbo nyumbani? So tukimaliza hapa, kama iko chakula mtupatie, tumebeba tumbo, tuweke ndani ya tumbo, hakuna problem. Tunaelewana? Kwa sababu chakula ni mambo kidogo, si chakula inakuliwa kila siku. Kama wewe uko na shida na mtu amepika chakula, si upike hata wewe, watu wengine unawalike, watu watakuja kukula. There is no problem. Tuko pamoja? So mimi nataka tukubaliane hivyo na hawa viongozi ambao wamenitembelea, tumekuja tukaongea vile natembelewa na viongozi wa taifa letu lote, and as leaders we must work together because that is how it is.